What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in Butere, watu wa Shatsala. We are here, we are working on this amazing 3-bedroom house. We recently finished building the house from foundation to wall plate. Currently, we have started a beautiful journey of roofing. This roof will be kind of unique. It will be unique. They have just started setting it out, and you can see how unique our roof is going to be. As you can see, ukiangalia vizuri, nyumba yetu itakuwa very unique. Sawa sawa. So the team is here. They are trying to come up with something that once it's done, it's going to be one of the best roofs around. And this one, I assured my client that I will try my level best. You know, now we are in that season where clients are giving us challenges and telling us that, Isaac, I want my roof to look like this. Will you manage? And it's my sole duty to ensure that I deliver such so that whoever is watching can also give me an opportunity to work on their project. Sawa sawa. I'm glad that my team have understood the assignment. It is coming out clear. For now, you may not see, but for me, I can see because I know what we are aiming at. But you can see just from the front side, imesetiwa vizuri. The setting is nice, and I tell you, this is going to be a unique and outstanding house. Sawa sawa. So I want to just go around. I show you the house. I show you the work that we have done here. I always tell people that my dream is to ensure that when I'm building your houses, nikikujengea nyumba, si ati nyumba inaanza kunywa maji, nainua nyumba yako foundation vizuri. Ni heri ulie kidogo. Hata client wetu hapa amelia kidogo akaniuliza, Isaac, hapa hapana, this is too much. But I told her that it's my duty to ensure that I give you something that I will do even when it comes on my side. Mimi nikikujengea nyumba na kujengea nyumba yenye hata mimi mwenyewe nikiamua kujenga kesho nitatoa nyumba yangu inafanana hivyo. Sawa sawa. And that is why you see this house. Angalia hiyo ni venye imekuja. Alafu angalia roof venye ina come out vizuri. It's going to be a unique house. I know you have never seen such a house, but don't worry. Just sit back, relax. Roof iendelee. Time itaisha, you will be seeing the result. Sawa sawa. It's a beautiful journey. It's a learning lesson, building. And for me, I will say that it's my passion to just see people building houses. Nikiona mtu anajenga nyumba, mimi nafurahia sana. To my client, thank you for giving me this opportunity. We have built your house from foundation to wall plate, currently doing the roofing. Madirisha, najua ziko almost ready or they are ready. They will be coming, meaning that plastering will be resuming or will be starting right away. And for me, I'm committed to ensure that whatever we have agreed, I deliver on it. It feels good even to me and my team when we do something and client appreciate. Like this client here, she has really appreciated us by giving us that go ahead of doing everything on this house to ensure that she's satisfied at the end of the day. But this is the same client that I told you, alienda kununua hata mambo ya tiles, and she was like, hey, this is insane. People must prepare. Sawa sawa. It is exactly, I think this is my last night. Ni saa 11 jioni. I thank God I've been in Serem, watu wa Serem, nimekuwa kwenu, nimekuwa pale Kisumu, nimekuwa Vihiga, nimekuwa Siaya. Sasa niko hapa nyumbani, nilale Kakamega. Tunashukuru Mungu kwa journey mercies and also your prayers. That is the reason why we are here. You look at this house, it's very unique, very nice, coming out nice. This roof will be one in a million. And when I say that, you better believe me before I finish, because nikishamaliza hata mtaamini venye hiyo roof itakuwa inatokea. It is one of the roofs that I believe it will be very amazing. Sawa sawa. So you look at this, this is our house on this side. Wacha niwaonyeshe on this side. It is a house that I will say most people may think it's a common house, but the way we are doing it, I want to ensure that it turns out to be unique house. Sawa sawa. This is the back side of the house, very amazing. Kijana mdogo hapo anaendelea kufanya setting. Whoever is doing this roof, niliwaambia ni kijana mdogo tu. I have now two teams.
And they are brothers, by the way. Huyu mwenye ako hapa anaitwa Mike na ule mwingine Janice, they are brothers kutoka tumbo moja, baba mmoja, lakini wanafanya kazi mzuri na tunashukuru kwa hilo. When this one I'll call it a talent, ile ya kuzaliwa, walizaliwa nayo, si ndio? So they are here, you can see how the setting zinaendelea vizuri, settings zinaendelea na wenzake, just to ensure that our client achieves that dream house. Sawa sawa. So I want to go inside maybe just to give you a tour, niwaonyeshe tu nyumba yetu venye inaendelea kutokea and also prepare you as you plan to do your house. Don't forget Isaac's Insights, you can see. Na mimi na foundation, I'm always proud of my foundations. Unaona huku kunanyesha sahi, but look at those stones. Hakuna dalili ati ukuta inakunywa maji, si ndio? Hata ile yenye imenyesha tu ndani, unajua haijakaa sana, so haiwezi kuwa na nini, but you can see the foundation well raised. Alafu nyumba iko hapo, najua mtu atashangaa, hey, hiyo ni mambo gani? Let me give you a tour of this amazing house. Let me start from here. This is our front porch. Here it is. Our front porch is here. And then we have a big window here. Hata unaweza pitia ndani ukiingia kwa main house. Wacha niingie hapa. Tukiingia hapa, this is our sitting room. Sitting room ndio hiyo hapo. Wanaume bado wako hapa wanachapa kazi. Look, this is our sitting room, very amazing and it's spacious by the way. Ukiangalia iko good size or our normal size, but ni kubwa kidogo, ni 19 na 19. Najua in construction that 1 feet inakuwa very important. And then we have a dining on this side. Look at that window. We have another window on our dining and another window here. Look. So we are creating a very beautiful space. Ukiwa hapa umepata chakula chako, unakula tu bila wasiwasi. Ukiangalia huku unaona the green. Unajua hiyo green inakuanga na urembo wake. Roofing ndio hiyo inaendelea vizuri as you can see. Very amazing. And then we come here, we have our kitchen. Kitchen is here. Look. Kitchen yetu ndio hii hapa. Very spacious ukiangalia. Iko spacious vizuri with the window there. We will have an aisle here. An aisle will be here. Itakuwa inajengwa wakati wa plastering. And then we have our pantry here, of course, mahali pa kuweka chakula na kila kitu ndio hiyo tumeweka hapo. And then we have our rear porch here, also a good size yenye client akijiamini in future achome grill ya hapa na hapa inakuwa mzuri kuprotect the I think those grills are there, not that akichoma. Those grills are supposed to be there. So. And then let me go back to the sitting room. But I introduce here though, so that when you are from these bedrooms, unaweza kuja huku kitchen bila kurudi kwa sitting room. I hope people will understand that. Sawa sawa. So back to our sitting room, ndio hiyo hapo. This is our sitting room. I come here, naonyesha this is the hallway, right? Then we have a bedroom here. This is bedroom 1. Look at it. Very spacious as you can see. Ndio hiyo. Roof nayo inaendelea. Lazima niwakumbushe roofing is ongoing. And then I come on this side also. Narudi hapa. We have our common washroom here, of course. Ndio hiyo hapo. And then tuko na this one here. This is our amazing bedroom 2. Ndio hiyo hapo vizuri. Tunaendelea kufanya mambo ya roofing. I'm hoping by next week tutakuwa tunamaliza. This is our master bedroom. Look, iko very spacious. Ukiangalia hapo dirisha, iko na dirisha hapa. Let me stand on this side niwaonyeshe. Yes, that is our master bedroom. Ndio hiyo imeingia vizuri, ukiangalia tamu zaidi, and it's en suite of course with a bathroom here. Ndio hii hapa. I'm trying to give these details so that our client can also be able to see the way her house is coming out. She's very committed to ensure that she's done with this project, and it's also my duty. It is now my duty to ensure that she really achieves what she wanted. The roof, she can be sure that we are going to achieve that. And this roof is going to be one of the best roofs. Sawa sawa. Hii inaenda kuwa moja ya roof tamu zenye tumeshawahi fanya. It is one roof that I was supposed to do in I was building in Machakos at a place called Mwala. I was to do similar roof, but I was not given that opportunity to do that roof.
Now that I have the opportunity, I want you to sit back na mkuje mjionee wenyewe venye hiyo roof itatokea hapo. Sawa sawa. Tunataka kujaribu kuhakikisha hiyo roof inakuwa tamu na tamu zaidi. Sawa sawa. So it's my duty as Isaac's Insights to ensure that my client is contented. Njia sijui tutatumia njia gani, lakini lazima client aridhike mwisho wa siku. Sawa sawa. So it's a beautiful journey, a journey that we started some weeks ago, and we are going on well. To our client, we assure you, usikuwe na wasiwasi mahali umekaa. Najua uko na wasiwasi, unashindwa, ai, hii roof itatoka venye nataka kweli? But you can see it's coming up. Ile section ya mbele ndio hii, hata unaona ni kama kameisha. Sasa hiyo ya hapo juu tunainua kidogo, tunaingiza, inaingia. Hapa mambo ni shwi shwi shwi. Sawa sawa. So tunaendelea vizuri. Mimi kwangu nasema to my viewers, thank you for giving us this noble opportunity. It is not easy for someone to trust you the way you people are trusting me with your jobs, and my team has also never failed me. So we are here to ensure that we achieve our dream ya kujengea mama yetu nyumba hapa na mwishowe afurahie, na si yeye tu kufurahia, pia na sisi tukifanya hii kazi ni maombi yetu kuwa muridhike, ndio mzidi kutupatia kazi zaidi. Sawa sawa. So the team is here. I think they will be finalizing here na waingie pale Shianda, waende wafanye ile roof iko huko, because of course the other team is currently in Thika. Wakitoka Thika watakuwa naingia Nanyuki before they come on this side of the world. If you have any job or you need any construction service, just reach out on 0790 93 28 78. Come straight to the point. Sema unataka aje, tusaidiana aje, and we'll probably do it. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. And in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa. Kufikia hapo, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Sometimes when you see me making this video or making these follow-ups, it's because I want you to first, sitaki ifike kesho useme, ai, si ile video si wewe ulifanya, ni watu fulani walifanya, because it happens. Hao mafundi wanafika mahali, fundi anaona pia yeye sasa amekuwa mkubwa, bado anachukua hiyo nini, anaanza kuweka kwa channel yake or something. So mtu akiangalia anasema, hii nyumba nimeiona kwa Isaac, tena iko huko, so who did who? Sawa sawa. But you can believe if I tell you that we are here and our dear fundis, I'm always like, now you see, hawa wa roofing hawakuwa nikianza chini. Sasa mimi natoa chini kwa sababu sasa mimi ndio naangalia mbele itakuwaje. So natoa nyumba yako chini, nakuja nayo. Hawa wakikuja nawaelezea, sasa hii nyumba the idea is hii ingie hivi, hii ingie hivi, hii ingie hivi. I give them that direction. Sawa sawa. Na mwisho wa siku tunapata tumefaulu. As a team tunakuja tunatengeneza kitu kimoja safi sana. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. My number is 0790 93 28 78. Thank you. God bless you. Oya, nimemaliza. Mnaona hiyo kitchen venye tuliiweka kanusu, katakuwa kanajengewa kanini hapo, alafu an aisle ikuwe pale. We have a big kitchen. Sawa sawa. Thank you. God bless you.